Tatu muhimu.
Sio mechi rahisi, ni mechi ngumu ukichukulia kwamba tulipata matokeo kama ulivyosema katika mechi iliyopita, lakini sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Na ukiangalia ligi hii ni ligi ya mabingwa, ndio maana imeitwa Club Champion, kwamba ni ligi ya mabingwa, hakuna mtu mrahisi yani. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini tumejipanga pamoja kwamba tunakutana na timu ambayo ni nzuri na iko bora zaidi, lakini tuhakikishe lazima tunapata matokeo katika mchezo wetu wa nyumbani hapo kesho. Kitu cha msingi na kitu kikubwa, tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji wote waliosajiliwa na Simba katika mashindano haya ya klabu bingwa wote wako kambini, kitu ambacho kinatupa nguvu sisi kama benchi la ufundi, linatupa wigo mpana kuweza kuchagua ni nani aanze kutokana na jinsi timu ilivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri wote wako vizuri, hatuna majeruhi hata mmoja. Tunafikiri tusubiri kesho kutu, tutajua ni nani wa kuanza, nani ambaye anatakiwa katika game hii kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo watoto wako vizuri na wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba. Kocha Al Ahly Pitso ameeleza malengo yake ya kesho huku akiwaheshimu Simba kutokana na ubora wa kikosi chake.
It is very important for our team to look at the log on the table differently this year than the last year, where we have to qualify at the end. So we need to correct that and try and qualify before, not wait for the last match. Like against Hilal, we had to wait for the last match to qualify. So we have prepared to turn it around. Very impressive of Simba to go in Kinshasa and win against Vita. And that is one of the most important things that we need, that makes us to be very careful of Simba. They played very well, very organized, shows the work from the coaches, that is, the coaching department is doing very well. A lot of organization, but also, as you know, Simba is a team that plays with the support, with supporters. The supporters drive them, and they like also beautiful football. Yes, they are happy, happy, happy team. So we've got to be very careful of a happy team. When it gains momentum, it becomes a difficult team. We've got good foreigners also. Luis, very good football player. I signed him from Mozambique and loaned him to Simba before. Yes, when I was at Sundowns, we loaned him here. A very, very important player. And Clayton is happy to play football. He's a happy player. We played against him in Zesco.
Naam, huyo ni Pitso Mosimane, kocha wa Al Ahly akizungumza hapo, na namna mazungumzo yake yalivyo ni kwamba anawaheshimu Simba. Ni moja ya timu ambayo inapata nguvu kubwa sana kutoka kwa mashabiki wake, na mashabiki wanapokupa support wanaweza wakafanya vile vile timu ikawa bora, kwa sababu kuna namna ambayo ya kucheza, na bahati nzuri sisi tumepata bahati hiyo. CAF wanaruhusu nusu ya mashabiki, kwa hiyo watu 30,000 pale wakiwa wanaimba wimbo mmoja, somehow inaongeza kitu fulani kwa wachezaji. Lakini ametaja baadhi ya wachezaji kama Luis Miquissone, amesema alimsajili mwenyewe kutoka Msumbiji wakati ule akiwa anafundisha kule na akamleta huku Simba kwa mkopo kipindi kile, lakini vile vile kagusia Chama na nini.
Akiwa Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo ni timu ambayo anaijua kwamba anakwenda kucheza na timu ambayo anajua uwezo wake, nguvu, aina ya wachezaji ambao wanaweza wakawa threat kwake.
Ni kweli, na bahati nzuri ukishajua baadhi ya wachezaji, ina maana yani tafsiri yake ni kwamba kafanya homework yake vizuri.
Yeah, kafanya homework yake vizuri.
Na klabu kubwa kama Ahly ni klabu ambazo mara nyingi wanakuwa na match analyst. Kwa hiyo akija na mazungumzo hayo, maanake tayari kishaangalia Simba mechi zao za ligi, mechi dhidi ya Vita, kashafanya analysis yake, kashapata details zote. Kwa sasa hivi ni namna gani yeye anaandaa timu kwa ajili ya mechi ya kesho. Lakini ni moja kati ya mechi ngumu sana kwa upande wa Simba pia na hata kwa Ahly pia. Na bahati nzuri ni kwamba Mosimane mwenyewe anakiri kwamba alikuja mwaka juzi hapa, yeye hakuwa katika bench, lakini Ahly alikuja na wakafa kwa Mkapa pale. Na Simba tayari shaonja utamu wa kucheza CAF Champions League hasa group stages. Kwa anajua namna gani ya kucheza katika mechi kama yenye pressure kama mechi ya kesho. Kwa hiyo moja kati ya mechi ngumu sana, mechi ngumu sana.
Ambayo kimsingi hutakiwi kuikosa.
Sasa unaikosa vipi mechi kama hiyo?
Unakosa vipi? Kwanza viingilio vyenyewe rafiki.
Ingilio rafiki 3,000.
Sasa basi.
Tunaenda kuangalia mechi ya bingwa Afrika.
Hata buku tatu una Dar es Salaam.
Unamwangalia Ahly kwa 3,000. Juzi tu katoka kuchukua medali kwa vilabu yeah.
Ya shaba kule, ya viraba duniani. Leo naambiwa buku tatu naenda kumuona kwa Mkapa hapa. Mzalamu.
Si ndio nasema sasa kama buku tatu wewe una Dar es Salaam unafanya nini?
Kuna
Rudi nyumbani ukalime miogo tu.
Kiemba, wewe una momentum Simba waliokuwa nayo, mechi yao ya kwanza walipata ushindi ugenini, inaweza ikawachagiza kucheza au kutakuwa kesho kuna aina ya uchezaji tofauti tofauti na walivyocheza dhidi ya AS Vita ugenini?
Kwa mwalimu ndio mechi yake ya kwanza nyumbani nadhani kwenye Champions League. Tuna bado hajatuonesha nyumbani anatumia taratibu gani. Tayari tumeshaona kwa ugenini ana aina ya wachezaji ambao anahitaji kutumia ugenini. Kwa hivyo kwa wachezaji wa nyumbani kwenye ligi, yes tuliona, lakini pia tuliona namna ambavyo ilikuwa na madhara mengi kwenye mechi walicheza na Azam. Kwa hiyo baadaye naona ameanza kutumia watu wawili wa kaliba ya kudefense kwenye eneo la katikati, na hata kwenye ligi amekuwa akitumia kwenye mechi na biashara. Kwa hiyo unaona kabisa mwalimu anaanza kujua wachezaji wake, na kwa mechi ya kesho nadhani atawaheshimu Ahly na anaweza kuanza na walinzi sita kwanza. Pamoja na goalkeeper saba anaweza kuanza nao na kujaribu pia kuweka wachezaji ambao wana kaliba ya ulinzi, lakini focus yao ni kushambulia, kwa maana kwamba kupunguza watu ambao wanawezekana kama Bwalya alibaki Kongo, sidhani kama yupo bado kwenye mipango ya mwalimu. Kwa hiyo tayari pale kuna watu wengine ambao wengi wao walobaki focus yao kubwa huwa ni box to box midfield, kwa maana kwamba yuko Mzamiru anaweza, yupo Mkude ambaye anaweza kuwa na mawazo mengi zaidi ya kujilinda na akiwa anawaza zaidi hatari kuliko zile faida za yeye kwenda mbele kushambulia. Kwa hiyo naiona ni mechi ambayo kwa mwalimu alivyo, pointi tatu kwanza alizonazo anajitahidi kuzilinda, na katika mchezo wa kesho, kabla ya mchezo, kila timu ina pointi moja na moja iko mezani. Kwa hiyo mnyang'anye mwenzio na uchukue ile iliyoko mezani upate tatu. Sasa kiutaratibu ile moja kwanza lazima uikamate kabla ya kuanza kuchukua ya mwenzio na kuifuata iliyoko kwenye meza.
Uishikilie.
Kwa hiyo kikubwa naona mwalimu ataheshimu Ahly, na mimi siku zote nasema ingekuwa ni ngumi basi hawawezi kupanda ulingo mmoja, kwa maana kwamba uzito ni tofauti kuanzia nje ya uwanja na ndani ya uwanja pia.
Uzito tofauti. Okay, majibu yote kesho dakika 90 tutayapata pale kwa Benjamin Mkapa.
Hatari.
Jeruhi hata mmoja, tuwafikiri tusubirie kesho kutu, tutajua ni nani wa kuanza, nani ambaye anatakiwa katika game hii kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo watoto wako vizuri na wako kambini na wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Wote wako kambini na wako tayari kwa ajili ya vita ya hapo kesho. Kila la heri kwa wekundu hao wa Msimbazi, Simba, ambao wanaipeperusha bendera ya Tanzania. Na hakuna shaka matokeo watatoa kimasomaso.
Kesho watatutwa kimasomaso.
Asante kwa wasikilizaji ambao tayari na nyie mmeshatuandikia, nikiwatakia heri.
Ndio.
Masawe mwananchi wa kawaida kutoka Homeboyz Kinondoni na fuatilia Sport Court, na watakia heri Simba. Na Majala Majala wa Keko Toroli anasema kila la heri kwenu Simba, kesho ushindi mwingi kama alivyofanya pia Mbaraka Moshi. Na Udongo wa Maka anasema kitenge Simba wajipange, Ahly wako sawa sawa.
Suleiman Matola pamoja na yeye kuzungumza na nahodha wa timu hiyo John Bocco pia amesema kwa upande wao kama wachezaji wako tayari.
Kwa upande wetu wachezaji tumejipanga vizuri, tunaamini tutaenda kucheza mchezo wetu wa kesho tukiwepo katika morali nzuri na nia nzuri ya kuweza kushinda mchezo. Tunaenda kumalizia mazoezi yetu ya mwisho leo na walimu wetu. Tunaamini watatugea mbinu nzuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaheshimu wapinzani, ni timu kubwa. Kwanza ni timu yenye uzoefu mkubwa katika mashindano, pia ni timu kubwa kwa Afrika. Tunaheshimu kwa hilo, lakini tunaamini kwa mbinu tutazoingia nazo kesho tutaenda kufanikiwa kuweza kushinda mchezo wa kesho. Kikubwa tunaomba mashabiki wetu kujitokeza kwa wingi hapo kesho kuweza kuisupport timu yetu, kuja kwa kuweza kujiamini kuwa wachezaji tunaenda kuwakilisha, kwa tutaweza kuiwakilisha timu yetu vema na kuweza kupata kile tunachokipanga tuweze kukipata katika mchezo huu. Kwanza ni mshukuru mwenyekiti wetu kuweza kutoa sapoti kwa kipindi chote katika timu yetu. Pia kwa hatuangalii nini kilichowekwa na mwenyekiti au na klabu. Sisi tunachoangalia ni nini kazi yetu kwa ajili ya klabu yetu, nini tunatakiwa tufanye kwa ajili ya klabu yetu ili tuweze kupata mafanikio. Kikubwa tuna wachezaji ambao experience, wachezaji wazuri.
Ambao wachezaji wanaelewa nini wanachotaka, nini wanachotakiwa kukifanya, nini malengo ya klabu. Kwa hiyo kikubwa tunachokiangalia sisi ni malengo ya klabu tuliojiwekea toka msimu huu kuanza, ndio tunachoenda kupambania. Kwa hiyo tunaamini hiyo ni moja ya chachu kuelekea mchezo wa kesho. Tulipanga tuweze kukutana na mechi kama aina mechi kama hizi na aina hatua kama hii katika mashindano. Kwa hiyo kikubwa naamini kimorali tunakuwa vizuri zaidi. Isitoshe tunacheza nyumbani, naamini Mungu atatusaidia, tutaenda kupambana, tutaweza kupata matokeo yaliokuwa mazuri kwa kesho.
Haya, kama alivyosema nahodha wa timu John Bocco Adebayor, anaamini utaenda kupata matokeo mazuri katika mechi ya kesho, na niwakumbushe tu kwamba kesho viingilio vya mechi ya kesho, tiketi tayari zinauzwa na kuna tiketi za platinum ambayo ni 150,000.
Nahodha.
Kitaka hiyo unapiga 0742771311.